Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku nyingine ambayo kwayo yastahiki sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndio muweza asiyewezwa na chochote chenye kuwezeshwa mbinguni na ardhini, hasa katika kutufikisha nisfi Shaabani. Na sasa tunaelekea ukingoni tukisubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr, khairu min alfi shahr, ni siku ambayo ni bora zaidi ya miezi 1000. Allah tabaraka wa taala tujalie miongoni mwa watu waliofaulu na watakaofaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, miezi hii Shaabani hii mwishoni na Ramadhani, kama unaweza na umejipanga vizuri na unaweza kumudu gharama ya dua hii ambayo hii ni sehemu ya tatu sasa naileta kwako, kwa wale waliopitiwa dhiki, tabu, tafarani mbalimbali na sasa wamechoshwa, wamehangaika kwa mashehe tofauti tofauti, wametumia dawa tofauti tofauti. Suluhisho ni hii dua ambayo kwayo asili yake inakuvagaa wewe mwenye shida, mwenye dhiki, biashara zako haziendi, maradhi yamekuegama katika kiwiliwili chako, lakini nuksi, hasadi, wenzio wanafanikiwa katika kila hali, katika kila jambo, lakini wewe ni miongoni mwa watu wenye kufeli, wewe ni miongoni mwa watu wenye kukosa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wenye kusemwa vibaya, wewe ni miongoni mwa watu ambao wana hasara kila siku katika biashara wanaoifanya. Dua hii inapoingia katika kiwiliwili chako, biashara yako, nyumba yako, watu wako, cha kwanza inashambulia. Ikishashambulia inaondosha kile kilichoko pale, kama ni sheitani wa kijini, kama ni sheitani khadimu sihiri, yani khadimu ambaye anaongoza uchawi au anaoshughulikia uchawi uliotumwa, basi anashambuliwa mpaka mahala pale anaona hapa mfai, ndipo inapatikana kitu kinachoitwa mukhallafa. Sheitani huyu, jini huyu anarejeshwa kwa nguvu ya dua na maneno yatakayozungumzwa siku hiyo. Akisharejeshwa kule alikotoka, kinachofuatia ni kitu gani? Kinachofuatia ni kukirejesha kwa yule aliyekituma, kinakwenda kinapiga yule, anapitia madhila, tabu, dhiki na shida ambazo wewe pia umezipitia katika maisha yako. Na wataka watu ambao huruma hawana pia, kwa sababu wewe unafanyiwa madhila kila siku, ushakuwa na subira. Sasa walkisasu haqu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingewapiga Makureishi makafiri wa ardhi ya Maka, sidhani kama angepata utulivu. Njia sahihi aliona Allah tabaraka wa taala ni kumtoa ili awapige vizuri. Hebu njoo na sisi tuwapige ili watulie katika yale ambayo wanakuletea wewe. Ikhwani, dua yenyewe isikilize inavyosema. Tulishainukuu katika sehemu ya kwanza na sasa nitainukuu tena ili kuhamasishe. Cha kwanza, dua hii ni kutawasal na maneno matukufu ya Qur'ani. Unaangalia ni aya gani munasaba wa shida na tabu utakayonieleza, tunazichukua zile aya, lakini zile aya zinasomwa kwa idadi ipi? Idadi nitakayoitumia ni jina lako na la mama yako. Sipigi lamli wala sifanyi shirki. Ninachokifanya ni kubadilisha kutoka katika lugha ya Kiswahili na kupeleka katika lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo, zile herufi za lugha ya Kiarabu kila moja ina namba yake. Ninachokifanya ni kulitoa jina katika herufi za Kiarabu na kupeleka katika namba, najumlisha kwa 12 kisha naigawanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye peke yake ni witri, ni moja, na Allah anapenda idadi isiyogawanyika. Lile jina lako ambalo tumelipatia idadi isiyogawanyika, ndio aya hizo zitasomwa mara idadi hiyo. Kisha tutatawasali kwa majina yote yaliyopo katika Qur'ani katika zile sura. Mfano, tunaanza ya Rabbi, e Mola wetu mlezi, asema Rabbi bifatihati lkitabi min arrada, ya Rabbi, kwa baraka na utukufu wa surati lfatha min arrada, iwe ni maangamizi kwa wale wanaotufanyia ubaya. Wannasi bilfalaqi, ya Rabbi, kupitia baraka ya surati Nasi na suratul Falaq, ahmina mimma ghadara, ya Rabbi, tukinge, tuhifadhi, tuhami na wale wanaotufanyia ubaya ya Rabbil alamin. Tazama dua hii jinsi gani wanapojipokesha kwa Allah tabaraka wa taala kwa maneno matukufu ya Qur'ani. Lakini pia tunaendelea kwa kusema ya Rabbi bil ikhlasi, ya Rabbi, kwa sura ambayo inakupwekesha wewe kwamba ni moja, lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hauna mshirika ya Rabbi, wala haukuzaa wala haukuzaliwa. Lam yalidi, haukuzaa, wala yulad, na wala haukuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hauna unayefanana naye. Kupitia baraka ya sura hiyo, damir man bagha, basi ya Rabbi muangamize yule anayetufanyia ubaya.
Lakini pia dua hiyo inaendelea kwa kila sura. Tabbat yada, kwa baraka na utukufu wa hii tabbat yada abi lahabi wa tabba, kadiri ambavyo alivyoangamizwa huyu, kadiri ambavyo alivyoambiwa ameangamia, basi waangamie wale maadui zetu. Tabbat yada man kada au rama dharara, tabbat yada man kana au rama dharara. Ya Rabbi, tabbat yada imfae na iwe maangamizo kwa yule ambaye anatuletea sisi madhara, anatuletea sisi maradhi, kama anavyosema kwamba al-Imamu Laifi anasema asihru, uchawi asili yake na kawaida yake, yuzii usihatan ila almaradhi, ni kukitoa kitu katika siha nzuri, katika afya nzuri na kumpeleka mtu katika maradhi, maradhi ambayo umeshakwenda hospitali hayaonekani, japokuwa yapo maradhi ambayo hospitali unaweza kwenda ukapima na ukayakuta kwamba unayo, lakini hayapati tiba yenye kueleweka. Leo litakuja hili, kesho litakuja hili, kesho kutwa litakuja jingine, ili mradi tu kile kijipesa ulichonacho kiishe. Kikimalizika hapo tena unajisikia una afya, uko vizuri. Ukikipata tena unaanza kukimbizana hospitali, ilikuwa wewe anakuwa mtoto wako, ilikuwa mtoto wako anakuwa mume wako. Kama umechoka, piga 771 WhatsApp hiyo kwa watu waliopo duniani nje ya nchi ya Tanzania. Piga namba hiyo inshallah kwa njia ya WhatsApp utanipata na tutazungumza na tutaifanya dua hiyo, na Allah atatustiri mimi na wewe tutafanikiwa insha Allah. 220 hiyo inapatikana Imo, na wale waliopo katika ardhi ya Tanzania wao wanaweza wakapiga moja kwa moja. Lakini dua hii inaendelea inasema, binasri, binasri na nusra, binasri kupitia surati Nasr, jud ya Rabbi tupe, falkafiruna ya Rabbi, na kupitia surati Alkafirun, tagharu annu ya Rabbi, wafanyie vitimbi wale ambao wanaotufanyia vitimbi, vibadilishe vile wanavyotufanyia sisi vitimbi, viwarejee wao, viwe ni vitimbi vikubwa. Tallahi, tallahi, tunaapa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa haki ya Allah. Inna nasra, inna nasra, anasema tallahi, tunamuapa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Tasbira, anasema inna nasra kauthar, hakika nusura inamfaa na inamkuta yule ambaye ataitakidi surati Kauthar itakuwa ni yenye mafanikio katika maisha yake, man sabara, na akawa anasubira. Enyi ambao mnakosa subira, enyi ambao mnakuwa unafanya kitu lakini uhisi kana kwamba Mwenyezi Mungu anakusikia na atakujibu. Aya hizi zinaendelea kwa kusema araaita, je, haujawahi kuona makara Quraisha, vipi Allah alivyofanya vitimbi vya Makuraisha, kaifa abadaha, vipi alivyovibadilisha vitimbi vyao vikawa vyenye kuangamiza wao wenyewe. Lakini dua hiyo, na hapa tutamalizia leo, inaendelea kwa kusema awalam tara wailul, awalam tara, je, haujaona maangamizo likulli fata, kwa kila kijana, kwa kila mtu, kwa kila mwanadamu aliyetufanyia ubaya, mwanamke au mwanaume, makara kwake yeye iwe ni maangamizo makubwa. Kwa nini nimeileta dua hii kwa mara nyingine na kwa msisitizo mkubwa? Nimeleta kwa sababu moja ya mashaitani ambao watu wengi wanawatumia ni huyu sheitani hatari mbaya katika maisha ya mwanadamu. Na hii asili yake sheitani huyu ni kuja kuharibu biashara yako, ni kuja kuharibu mambo yako na kusimamia lile ambalo aliloagizwa na huyu ambaye aliyemwagiza. Na sheitani huyu jina lake anaitwa ni, hapa tunazungumzia Banatu Iblis, tunazungumzia watoto wa Ibilisi na kazi zao. Na leo tutamwangalia mtoto wa kwanza ambaye anatumika hasa pale anapotumwa katika kiwiliwili chako kwa njia za kishirikina, za kichawi, na tutaeleza binti huyu anatumwa vipi, anaitwa vipi na vitu gani vinavyofanyika mpaka anatii amri na kuja kukutesa katika maisha yako. Sheitani huyu anajulikana kwa jina la Zaitunatu bintu Iblis. Zaitunatu bintu Iblis. Huyu ni sheitani, ni binti wa kwanza katika mabinti watoto wa Ibilisi la laini. Tutaeleza watoto wake wa mwanzo waliwapataje na baada ya hapo aliendelea kupata vipi watoto baada ya majini wengine kumkataa. Hiya anasema hiya malikatun, hiya malikatun, huyu ni mfalme ametawadhishwa kwa kundi lake na watu wake anawaongoza. Alifan, ni mpole mno, ni mpole, unaweza ukasema rahimu, kumbe simba na mwenda pole ndio mla nyama. Ni hatari sana huyu. La yuudhi ahada, Ye hamuudhi mtu yoyote isipokuwa mtu ambaye atakubaliana naye na kutii yale ambayo yeye atakayoyataka. Mchawi anamtii shaitani huyu. Mchawi anafanya mambo ya kufuru. Na wewe kama ni mtu umekwenda kwa mganga wa kichawi, akifika ni lazima utii matakwa ya huyu sheitani ili akufanyie kazi yako. Na sheitani huyu mara nyingi anahudhurishwa kwa kufanya kitu kinachoitwa tahawid. Nafikiri sehemu ya pili ni shaitaja tahawid. Sheitani huyu anaitwa kwa vitu gani? Miongoni mwa vitu anavyoitwa, cha kwanza huwa wanatafuta zaitul insan, mafuta ya mtoto mdogo au mchanga aliyekufa ghafla, aliyeletewa maradhi ambayo yakasababisha maradhi hayo yeye kufa kiini macho, au amekufa kwa kumsubia afe kabisa. Pale ambapo mnapumzika ndipo anapochukuliwa kijana huyu, anakaangwa katika chungu kikubwa, au anaweza akatwangwa, yale mafuta yake yanawekwa pembeni. Haya ni maandalizi ya kumuita Zaitunatu binti Iblis. Lakini miongoni mwa hayo anachukua ainul bumma, jicho la bundi. Bundi ana kawaida anapokufa jicho lake moja huwa linafumba na jicho lake moja huwa linafumbua. Yani anakuwa na wataalamu ndo wanajua kwamba jicho gani ambalo limefumba hasa akiwa mchawi na jicho gani ambalo limefumbuliwa. Sasa lile jicho lililofumba ndo huwa linachukuliwa lina kazi yake, na lile jicho ambalo linakuwa limefumbua pia linakuwa lina kazi yake. Kinachofanyika hapo ni kitu gani, ndugu yangu ambaye unanisikiliza, mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama? Linachukuliwa jicho lililofumbwa, linakaushwa. Baada ya kukausha, linasagwa, linachanganywa na haya mafuta ya Zaitul Insan. Lakini pia vile vile wanachukua kitu kinachoitwa wanasema mbaazi, na kingine sitokitaja kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiarabu wanaita shajarataini, yani ni miti miwili hatari sana, hanjar na faijar. Labda nikisema hivyo nitaeleweka, hanjar na faijar. Lakini katika hanjar na faijar mti wa mbaazi upo, na kuna mambo mengi. Kisha wakishapata pamoja, wanaanza kusema maneno ya kufru. Lakini pia wakipata athari yako wanachanganya pia pale pale, kama ni nywele yako, kama ushakuta umenyolewa nywele, dhiki zikaanzia hapo, au nguo yako, au mwingine anaweza kachukua unyao wako, au anaweza kachukua kucha yako, au mwingine anaweza kachukua picha yako. Ile picha ndio wanakwenda wanaitengenezea. Tutahadhari sana na hizi picha tunazozituma baadhi ya maeneo, tunaweza tukadhurika bila sisi kujijua. Mpenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, baada ya vitu hivyo kuvichukua, ndivyo wanaposema maneno ya kufuru, ya shirki kubwa, na wakiyasema hayo, shetani huyo anakuja na atafata vile ambavyo wanavyovitaka hawa washirikina wa kichawi. Wa hadhihi Zaitunatu, na huyu Zaitunatu binti Iblis, yastaharimuha as-saharatu, yeye kazi yake ni kutumika hasa na wachawi, fi tahqiqi talabatihi, katika kuhakikisha uchawi wao namna ambavyo ulivyoboreka katika ufanyaji kazi, kama alivyotuambia hadithi ya Aisha iliyopokelewa na Samra, ana Aisha radhiyallahu anha qalat as-sihru safu shay'un an haqiqati ila ghairihi, uchawi ni kukitoa kitu katika uhakika wake na kukipeleka katika hali isiyofaa, hali isiyotazamika. Sasa wewe unaweza kuwa ulikuwa ni mzuri kwa watu, unatazamika kwa watu, unapendwa na watu, lakini ghafla umekuwa hautamaniki, unakwenda kama unarudi, ukivaa vizuri unaonekana umevaa vya ajabu, ukijipulizia perfume nzuri unaonekana ni wa ajabu. Ofisini fanya zuri, lakini ndo umeharibu. Wahia qawiyatu jidda, lakini ndo binti miongoni mwa mabinti wa Ibilisi mwenye nguvu sana. Binti huyu alishawahi kutumika, Zaitunatu binti Ibilisi, kwa binti mmoja aliyekuwepo katika ardhi ya Kahama, na huyu alitibiwa kwa mambo mawili. Wakati unakuja katika dua hii, cha kwanza kuwa msiri, hata watu wako wa karibu inabidi muda mwingine unaweza ukawaficha. Kisa adhimu kizito kigumu sana kinakuja kwako, ili ujue Zaitunatu binti Ibilisi yukoje. Huyu ni binti ambaye alitengwa, alikataliwa na mawifi zake, alipitia katika wakati mgumu, ilifikia mahala katika kumvaa sheitani huyu, dhiki na taabu alizozipata ilifikia mahala mpaka mume wake mwenyewe akataka kumwacha. Aliponapona vipi binti huyu? Inshallah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tukutane sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe channel ya Khalifa Makarama TV, lakini pia vile vile 771 ni namba inayopatikana WhatsApp, 220 namba inayoweza kupiga imo, lakini pia vile vile ndio namba ambayo unaweza ukapiga kawaida kama uko katika ardhi ya Tanzania. Usikose sehemu ya pili.
Kufuatilia kisa cha binti aliyeteseka katika mgongo wa ardhi na alitibiwa na dua hiyo ambayo kwayo nimeileta kwako. Usisahau kushare na kusambaza. Ahiba linafsi ma tuhibu linafsika, na kamera toa kwa ajili ya Allah. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja. Assalamu.